Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mimi nategemea kuona fainali nzuri sana, Maulid. Ni fainali ambayo kiukweli kabisa tunaenda kushuhudia kwa mfano mzuri, lakini Yanga bado still wanaonesha ule ukubwa kwamba wao pia ni timu kubwa. Mechi ya jana haikuwa nyepesi, wakati wana lead bao moja, mistake anakuja kufanya Farouk Shikalo, inakuwa 1-1. Kwa hali ya kawaida kwa timu nyingine ambazo labda sio kubwa ingeweza kuwavuruga kusema kwamba golikipa kashafanya makosa, angeweza kulaumiana. Lakini unaona moja kati ya best players wa michuano hii Farouk Shikalo ame stand out na akaenda kusave penalty mbili. Kwa hiyo watu wote wanaonekana wako fit, mchezaji mmoja mmoja. Sema tu jambo ambalo litanisikitisha sana ni kuona Simba wanabadilisha squad kwenye mechi ya fainali na kuona Yanga wanabadilisha. Zipo hizo dalili.
Zipo taarifa, lakini nimesikia wameitwa Saido na nimesikia pia Chama pia
Kwani
Sijui Miquissone nani, yani tunasema zipo.
Chama Miquissone
watu wameanza kuita bunduki zao.
Ehe.
amalizi vivi? So hivi hivi kama alivyoanza.
Wewe bwana, nimesikia taarifa watu bunduki zinaitwa.
Zipo taarifa. Ndio maana nasema itanisikitisha. Hebu imagine Ahmed leo hii Miraji anawekwa benchi. Au anawekwa benchi Zawadi Mauya.
Kwa maslahi ya taifa.
Hapana, mimi mwenyewe
Hapana.
Yaani
bila
Hapana.
unaposema maslahi ya taifa ni maslahi ya mashabiki wengi wa Simba na Yanga. Wanaamini mechi ya Simba na Yanga sio ya kubahatisha. Nyie ongeeni uhalisia.
Au wale walikuwa wanabahatisha.
Ongeeni uhalisia ile hype ya mechi ya Simba na Yanga. Sio mechi ambayo ukipoteza utasahaulishwa kilichotokea, utaendelea kukumbushwa siku zinazokuja.
Yani sijui George, lakini kwangu mimi
nafikiri Ahmed
Kiuhalisia ni sahihi waendelee kucheza. Mimi siko upande huo.
nakuelewa una yeah, yes, nakuelewa unachokisema.
Mimi nawaambia uhalisia.
Na hapa uhalisia tunaoongelea ni kwamba kuwafurahisha zaidi mashabiki, kitu ambacho ndo mkate na siagi. Mashabiki wako pale, lazima wafurahishwe, lakini pia naangalia na afya ya wachezaji, kikosi, morali yao itakuwa vipi? Yani umesajiliwa Simba kucheza aina ya hizi game, unafikiria kwamba ukikosa Mapinduzi utaipata wapi? Ya Champions League au title decider ya kuamua taji? Yani mtu kama Miraji ajua akikosa mechi ya fainali ataipata big game nyingine ipi ambayo ni kubwa, ambayo ilimfanya avae jezi ya Simba?
Ipi? Na huyo Miraji kapambana mpaka kafikisha
Sasa mnapozungumza hivyo ni kama mna uhakika kwamba atakuwepo.
No, mimi nazungumza yes, yani ninachosema ni kwamba hizi taarifa zinazozagaa.
Bado yupo Zanzibar. Kuna vitu vile mnachanganya hapa. Kuna wachezaji hawa kutolewa kabisa ama kuongezewa nguvu. La msingi la kuzungumza hapa ni kuongeza nguvu.
Kwenye huko kwenye kuongeza nguvu Ahmed, tunajua sasa hivi ukitaja best 11 ya Simba kwenye kuongeza nguvu labda watakosekana tu waliokuwa national team.
Vikosi hivi vinakwenda kuongezewa nguvu.
Na wakati nimekaa pale kwenye kochi kuna mtu alinitumia DM, kwani hakuna uwezekano wachezaji ambao watacheza leo national team wasafiri waende Zanzibar kucheza kesho? Kwa unaanza kuona mentality.
Kwa
Ukisema uwatoe wa national team na hao wanaotajwa wengine ambao wako national team, ukisema utaje best 11 ya Simba, there's no way Miraji ataingia.
Na hiyo mentality mnayosema haibadilishwi leo wala kesho.
Kwa yes, haibadilishi leo.
Yaani ni ipo hivyo.
Mimi ninakuelewa Ahmed.
Ipo. Kwa sababu leo hata Miraji akipata dakika 5 10 ana uwezo wa kuonyesha kitu ama 20, kwa sababu anaweza akaanza.
Najua mimi ninachoongea Ahmed kwa mfano hata Shikalo natamani hata awe golini kwenye mechi ya fainali, kwa sababu ni mashindano ambayo tumeona performance aliyoionyesha.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wamecheza. Najua kuna riski kubwa sana makocha anaweza kaingia leo hii useme labda kazi aendelee na partnership ile ile ya center back. Wengi Yanga wamezoea kumuona Lamine pamoja na Bakari Mwamnyeto, lakini ndo hawapo sasa. Mmoja amefiwa, of course atarudi kambini, mwingine ni majeruhi. Kwa wale walikuwepo itabidi wacheze. Kwa mashabiki ifike mahala ni kwamba Simba na Yanga hazijasajiliwa wale best 11 ya kwanza. Kwa nini wanakuwa wanahimiza tuwe na vikosi vipana, usajili wa wachezaji wenye quality? Yes, tunataka kuona quality yao katika big games ambazo zina pressure, kwa sababu hakuna guarantee Chama, Miquissone, Saido, sijui nani watacheza all season bila injury. Pale wamepata injuries, huyu mchezaji kama hajazoeshwa kucheza mechi za aina hii ya pressure, akienda pale sasa siku ambayo ndo anahitajika, tunasema kumbe mchezaji huyu wa ovyo sana. Well, no, ni kwa sababu hukumwamini kumpa games kama hizi.
Lakini sikia nikwambie kitu kimoja Mbangile, labda tutakuwa mtanielewa hapa. Kwa mchezaji kama Miraji Athumani ameonyesha kiwango kikubwa sana na yupo karibu sana kutoa kiatu cha dhahabu cha michuano hii.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye hakuna sababu ya kumweka benchi. Mchezaji ambaye anahitajika katika mchezo wa fainali bila shaka yoyote.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu anahitajika katika mechi ya fainali.
Ila ukitaja best 11 ya Platinum hiyo huwezi kumuona.
Ambacho mimi ninachokisema ni kwamba katika maeneo yale ambayo Kuna wachezaji ambao hawakufanya vizuri, kocha ana nafasi kuongeza mtu.
Yeah.
Kwa sababu nitakupa mfano mzuri, yule Agere yuko kwenye majaribio, sio? Aliingia kwenye kipindi cha pili kwenye mechi ya Simba. Mrefu kweli kweli, lakini sasa ikafunga goli la kichwa. Lazima uliangalie ile eneo, kuna mapungufu kiasi gani.
Okay.
Kama kuna beki ambaye anaongezwa labda let's say Wawa acheze, lakini kwa Miraji Athumani aendelee kuwepo.
Unataka kuniambia Ahmed umekuwa umemjaji kwa ule Sei kapiga kichwa kafunga.
Kichwa.
Nimekupa mfano wa mfululizo wa matukio ambayo yanaweza yakawa yanaongozana.
Yes.
Pengine
Kwani how many times wao wanakuwepo na Simba wanafunga magoli ya vipi?
No. Licha ya hivyo au many times hawa wachezaji wengine kwa sababu tu Simba wamefanya usajili, lakini msimu uliopita ukisema utaji wa wachezaji watano bora wa Simba inawezekana Kaata anaweza akapenya humo akaingia. Lakini msimu huu ukitaja best 11 ya Simba, Kaata hayupo. Kwa hiyo ukisema uwarejeshe wale wote.
Lakini kwa michuano husika, nisikilize bwana Mbangile. Mimi sijasema waingie kwenye kikosi cha kwanza ama waingie kwenye kikosi cha kwanza cha fainali. Hata benchi wakienda ni sawa, kama Kaata ameonyesha kiwango kizuri na tunaamini ameonyesha, apewe nafasi kwenye mchezo wa fainali. Sijakataa. Miraji Athumani apewe nafasi kwenye mechi ya fainali. Wawepo.
Mimi ninachokiona
Yaani kuwepo kwao kusiwatishia wengine, lakini ukiwaingiza kwenye kikosi moja kwa moja.
Unafikiri psychologically inakuwaje?
Yeah.
Kwamba psychologically yani unaona kabisa Chama yuko kwenye meli, Miquissone sijui Saido nani.
Sasa ndo nitarudi kwako. Ndo nitarudi kwako.
Unajua kabisa wewe unaocheza pale ndani uko in borrowed time. Yaani kwamba unacheza afu unajua I'm not good enough. Yaani hapa kuna mtu yuko pale.
Sasa upasi kufanya hivyo. Yaani kwa
Psychologically
Ahmed na
mchezaji upasi kufanywa
kibinadamu, natural
Maulid, mi
hivyo.
reaction tu itakuwa hiyo.
kuna kitu ambacho nakiona
Kwa nini hawakuletwa nusu finali?
Upasi kufanya hivyo kama mchezaji.
Kwa nini hawakuletwa nusu finali?
Uko uwanjani, jiamini, cheza.
No, sawa, uko kujiamini. Yaani kwamba kwa nini hawakuletwa nusu finali? Kwa nini hawakuletwa kwenye makundi? Hata wakae benchi wasicheze tu.
Si umesema mwenyewe kwamba watu wamepewa nafasi ya kupumzika?
Bana,
Si wamepumzika kwenye hatua ya makundi?
Yes, na kwa nini wasiendelee kupumzika mpaka mwisho?
Na kwa nini wasicheze?
ziko taarifa wazee wangu kwamba watu watavuka maji leo baada
na hicho ndo ambacho pia nilikuwa nataka kukisema Maulid.
Kama Saido hakucheza, hakucheza. Kama sijui Chama, kama
nyinyi mtazunguka
Aanze kwenye benchi pale.
Watu wanapanda boti.
we, watu watavuka
Lakini
Maji.
maji.
Maulidi sio dhambi, sio dhambi kwa sababu mwisho wa siku haya ni mashindano na unajua kwamba Simba na Yanga huwa ni timu ambazo zinakamiana sana.
kwa maslahi ya taifa au?
Ndio.
Let's say kwamba eti Yanga iweke kikosi kile chenyewe, alafu Simba iweke kikosi ambacho labda huenda ni dhaifu. Wewe unafikiri nini kitatokea?
Alafu mimi siamini waposema Simba kikosi.
Lazima kila mmoja atatoa nyundo zake. Kwa hiyo tutegemee kwamba leo kuna watu watavuka maji, kama Yanga wataongeza majeshi yao, it's okay. Kama Simba wataongeza, it's okay, mradi tuone game ambayo ni nzuri.
Unajua kusoma kozi ya ukocha kidogo inaniponza.
Kabisa. Wewe unaangalia jicho la kocha, sisi tunaangalia uhalisia nje ya uwanja.
Yaani inaniponza. Sababu mimi angalia they have to perform.
Kwa sababu hawa viongozi wenyewe wa hizi timu wanafahamu pressure kubwa itakaoangukia juu kama watapoteza mechi hawa nyota hawapo. Wanafahamu hiyo.
Ebane, mbunge Stanislaus Mabula wa Nyamagana pale Mwanza ananiuliza niwaulize nyinyi.
Ndio. Mwanza bwana.
Hivi kwani haya mashindano hayana orodha iliyopelekwa Mwanza ya wachezaji watakaoshiriki? Mas kuna ile orodha kwamba bwana sisi
Yeah.
Hilo nalo neno.
orodha yetu wachezaji 23.
Aliuliza Edo, nakumbuka mlikuwa naye kwenye kipindi hapa. Sidhani kama Mapinduzi.
Aina.
Yaani ukija fresh, twende tupige kazi.
Ukija
Yule mchezaji aliyofungwa msimu uliopita.
Hamna hiyo.
Anasema mashindano mbona haya? Zanzibar wa Jamhuri.
Kwa sababu Mapinduzi ingekuwa na kanuni hizo, hata wa majaribio wasingeingia.
Kuna msikilizaji mmoja anaitwa Aden Mohamed anasema kaka Ahmed keshaogopa huyo.
Lazima litakiwa awe mchezaji.
Sasa Ahmed kaogopa
Anaogopa nini
Sasa mimi
nini?
bwana?
naogopa nini?
Kwani yeye anacheza?
Kali anacheza.
Kwani
Kwani Ahmed anataka nyondo zake?
Afu ujue hadi.